Tunakaribisha tena kwenye shene yetu Muganga Nipe Shauri. Mwi video tunataona maana au vitu ya mzuri, avantage zenye unaweza sasa unakula nyama ya nguruwe. So unasema nyama ya nguruwe, batu yetu wanayake kula nyama ya nguruwe ni zambi kujua madini zibanaombea ndani, lakini nyama ya nguruwe na waganga wanajua ke ukikula na haipigiwe mzuri unaweza pata tenia solium, unagonjwa diarrhée, au ile tenia ikiingia mdamu yako inaenda mservo yako, mbongo yako, kisha ingia mbongo yako inakuletea magonjwa ya kifafa. Ile mimi nawaza watu mingi hawazoei isema, lakini njo mimi nakwambia vile. Lakini nyama ya nguruwe kama inapigiwa mzuri, unaipiga mzuri, okay, unaichauffe sana ku 180 degré, ile tenia solium iko ndani inakufa. Unaweza pata avantage za mingi sana, unaweza pata ndani proteine za mingi na vingine mimi nataka kwambia mu hii video. Lakini kama unaomba madini zenye zinakataza kula nyama ya nguruwe ni zambi na vingine, utakuwa surpris mu hii video ke wakati moya maisha yako nyama ya nguruwe ilishakusaidia na haujua. Batu yote wanaenda kwa mganga wanakuwa opere, batu wanalumiaka wanabashona vidonda, batu wenye wanakuwa na vidonda vinapona mbio. Tutakwambia jinsi nyama nguruwe njo inabasaidiaka na hawatajua hata kama njo vile vilikuwa. Mimi naitwa Dr. Safari Jackson. Kama njo mara kwanza unaona video zetu, na kuomba uklike ku s'abonner, uklike ku j'aime, na kama uko na question, uko na swali, andika mu commentaire, tutapia kujibia. Kitu ya kwanza unapasha jua c'est que nyama nguruwe iko amo proteine za mingi sana. Okay? Muko amo ma acide aminé essentiel. Hizi acide aminé ndio zenye mwili yako inatumikishaka na zitia pamoja zinakuwa ma proteine. Proteine ni nini? Proteine ni ma substance zenye zinasaidiaka mwili yetu kutengeneza maseluli zengine za mupya zenye zinaacha mwili yetu inabakia iko jeune. Binakuwa hai. Unaona kila mtu gisi anakuwaka, gisi mtu yote aliumbiwaka anakuwa na maseluli zenye zinakuwa remplacer kila siku na kila wakati. Okay? Dépendamment na cellule na organe gisi iko, mais tukamate par exemple, unaona hii ngozi ya mwili, hii ngozi ya mwili. So unaweza kuwa ulishinda kunyumba na ukutranspire na ukwenda fasi, mais ukifanya 2 jours na haunawe, siku mbili na haunawe, unaanza sikia uko na buchafu kumwili. Ile buchafu na kunitoka wapi? Inakuwa ni ile maselule zenye zisha zeeka, zenye zisha kufa, zisha bakilia kumwili yako. Ndio maana wanakuambia ifo kunawa kila saa, kila saa 24, kila 24 heures ifo kunawa. Ile kunawa ni kutosha ile maselule zisha haribika. Sasa hii nyama ya nguruwe inakuwa ma proteine zenye mwili yako inatumikishaka juu itengeneze ile maselule. Unasikia sasa nyama ya nguruwe inaanza kuwa na maana sasa. Okay? Kitu ya pili yenyewe unapasha jua c'est que nyama nguruwe iko amo zinc ya mingi. Hii zinc ni mineral yenye mwili inatumikishaka juu ya kutengeneza maseluli za mpya, sagisi nikwambia, lakini na juu ya kusaidia kutengeneza ba bendezi ta basoda ba mumwili benye banatugombaniaka juu sigonjwa. Unaona par exemple sa mtu ulishakutana na microbe, ushakuwa contaminé na microbe fulani au mavirus fulani, unakuwa na fièvre, kisha après 2 jours unasikia ulishapona. Inakuwa vilikuwa ni basoda ya mumwili yako njo banakuwa baligombana vita, banaua zile microbe na zile virusi zilitaka kuletea magonjwa, kisha unasikia ushapona. Sasa juu bale basoda ba mumwili yetu bakuwe ngufu sana, bakuwe na gombana na mamikrobe zote juu mtu asikuwe na gonjwa gonjwa, ifo unakuwa nakula inyama nguruwe yenye napigiwa mzuri juu pate ile zinc iache ile bale beye banalinda mwili yako bakwe na nguvu ya mingi. Unasikia? Ile ni kitu ya pili. Kitu ya tatu unapasha jua c'est que munyama nguruwe mukwamo vitamine B12. Vitamine B12 yenye wanaita communément cyanocobalamine ni vitamine yenye mwili yako inatumikishaka juu itengeneze damu. Bon, bitu yenye bamingi abajue c'est que damu yetu, damu yenye uko nayo leo, damu yako inatengenezewaka kila siku na damu yako inazeekaka kila miezi 3, damu yako inakuwa iko azeeka. Ile damu yenye inazeeka njo yenye unakoyolaka, Ndio maana unakunya mai haina couleur, so unaenda koyola, unakoyola mikoyo za jaune. Ile mikoyo ya jaune, ile couleur jaune inatokea mwile damu inyesha zeeka, inaharibishwa, inakuwa détruit, ikishakuwa éliminé ndio inatokaka mu mikoyo ishakuwa jaune. Okay? Sa unaenda unakula mchele, okay? Unakula wali ya mweupe mweupe. Mais so unaenda kuwese, unaenda kufa grand besoin, una nyamba mavi ya jaune. Ile jaune ni ile damu yenye inakwisha zeeka iko atoka mwile buchafu. Unasikia? Donc juu ile macellules sasa zenye mwili natengeneza kama damu kila siku kila siku zikuwe za mingi, usikuwe na damu ya kidogo mu mwili yako, ifo unakuwa na vitamine B12 au cyanocobalamine. Na hiyo cyanocobalamine unaitosha munini? Munyama ya nguruwe. Unasikia sasa nakwambia nyama ya nguruwe ni zambi na vingine na vingine. Aha, jua kama kuko vitamini zenye unaweza kosa jua ukula nyama ya nguruwe. Kitu ingine unapasha jua seke mumwili yako munakuwa mo fer, okay? Fer yenye inatembezaka oxygène mumwili. Kama uko na respire, uko apumua, unakokota pumuzi, unatosha pumuzi, unakokota ile pumuzi yenye uko akokota, yenye uko akokota mapua yako inaingia mu mafafa yako, kisha inaingia mudamu, inaenda jifixe ku fer, kisha fer ndio inaibeba fasi kwenye mu macellules, fasi ingine kwenye mwili yako inahitaji. Alors hii fer inakuwa mo catégorie mbili. Kuko fer banita fer héminique, ni fer yenye inakuwa mu nyama, nyama ngombe, nyama mbuzi, nyama nguruwe, nyama ya vitu gani. Kisha na kuko fer non héminique. Fer non héminique ni fer yenye inaweza kuwa mu maragi, fer yenye inaweza kuwa musoja, fer yenye unaweza pata musombe, fer unaweza pata mu épinard, fer yenye unaweza pata mboga zote. Alors, normalement, hii fer héminique, sa unaikula, sa unakula nyama yekwa mo fer héminique, sa nyama nguruwe, nyama ngombe na vingine, ile fer inaingia mudamu mbio mbio, na kama uko na problème ya damu kidogo, inaweza kusaidia kukuongezea damu. Okay? Contrairement ku fer non héminique, fer non héminique par exemple ile fer yenye inakuwa mu maragi, fer yenye inakuwa musombe, mu betterave, mu chou na mu vingine, ile inakuwa iko besoin ya vitamine C juu ikuwe transporté au maximum ingie mu cellule. Njo maana kama mtu kwa damu ya kidogo banamkonseaka kukula nyama sana juu damu yake ijiongezee, juu apate ile vitamine B12 na apate ile fer héminique yenye itaacha damu yake inakuwa ya mingi. Lakini kuko kakitu moya yenye ifo unajua munyama ya nguruwe munakuwamo acide aminé spécifique mbili. Zile acide aminé njo zinachaka mwili yako inatengeneza collagène ya mingi. Collagène maana yake ni nini? Ni collagène ni substance yenye inachaka mwili yako inakuwa élastique hivi. Okay? Unaona sasa mwili iko élastique hivi, unakokota unaona inakuwa élastique, haitakuwa nguvu sana. Parce que uko mtu mwenye unagusa ku mwili yake unasikia ni ngozi, on dirait ni ngozi ya muti. Iko nguvu sana, haiwezi hata tereza. Unajiuliza huyu mtu binakuwa hai. Okay? La plupart ya wale watu ni watu wanakuwa wako na collagène ya kidogo. Donc kama unapenda mwili yako ikwe teketeke sana, mwili yako itereze, ukwe na ngozi on dirait ni baby face, on dirait uko na sura saa ya babebe, uanze kula nyama ya nguruwe juu utapata ile acide aminé banaita arginine, upate acide aminé banaita glutamine, kisha zile acide aminé arginine na glutamine njo zinasaidia mwili yako kutengeneza collagène ya mingi, kisha unakuwa nafasi ya bien, ngozi ya kutereza. Oh, wanajiuliza huyu mtu binakuwa aje, mbona yeye anakuwa na ngozi, anakuwa na anabakia tu iko jeune, sio kama anakula nini? Anakula tu nyama ya nguruwe, mais anaipiga mzuri. Kitu ingine unapasha jua seke nyama ya nguruwe iko amo selenium ya mingi. Selenium ni substance yenye mwili yako inatengenezaka juu ya kulutter contre stress oxydatif. Stress oxydatif ni nini? Unaona mwili ya mtu inatumikaka sa moteur. Unaona moteur gisi inatumikaka, banatia mo essence, banatia mo mazout, kisha sasa inamaliza tumika inatosha ile mabuchafu njo banaita vidange. Okay? Ile vidange njo yenye batu banatumikishaka kupakala kuna nyumba au kufaa ku vitu vingine. Na mwili yako inatumikaka vile inaéliminer madéchets, sasa atumika inatosha madéchets. Ile madéchets zikisha kwa za mingi mu mwili yako njo zinakuletea magonjwa ma diabète, ma cancer na vingine. Alors juu ile madéchets zitoke, il faut kunakuwa bie banaita ma antioxydant, na selenium ya iko mwi nyama ya nguruwe iko parmi ma antioxydant za nguvu sana zinaweza kusaidia. Okay? Selenium à part ile inasaidia.
Ile macellules mambegu za uzazi kukomala mzuri. Kama ushakosa uzazi, binacha mbegu zako zinakomala mzuri, unapata uzazi. Lakini kitu yenye unapasha jua sana sana kwa wenye wanayoa kama kukula nyama nguruwe ni zambi, ifu najua ke nyama nguruwe njo wanatengeneza kamo hizi mafils zenye tunatengenezaka ze tunatumikishaka kwa munganga. Sa tuko nashona vidonda ya watu, kama washa kuopérer wanakushona, au kama ushalumia wanakushona, jua kama balikushonaka na matumbutumbu ya nguruwe. Bila ulikuwa unavijua, ulikuwa ujua. Akitu ingine unapasha jua seke ku batu bebe banagonjwa diabète, unayake kuko benye banajitobolaka insuline, insuline, insuline. La plupart ya ile insuline ni yenye banatengenezaka mo pancréas ya nguruwe. Okay? Pancréas ya nguruwe inatengeneza insuline, kisha baniprélever ndio wanakuwa na. Unasikia sasa nguruwe inawezi kusaidia, inawezi kusauver. Na huko asikia muhimu siku kuma recherche ziziko afanyika wako na kuko mtu baisha transplanter roho ya nguruwe juu waone kama itafonctionner. Malheureusement ilitumika tu siku kidogo, kisha ule mtu vikaisha akikufa. Okay, unasikia sasa nguruwe, bon, ma tradition juu ya macoutumes za batu mu mainchi fulani fulani, ni kitu yenye habaitikaki. Okay, na ile njo wanaleta mu sous forme ya dini njo baikukataze, lakini kama nguruwe inapigiwa mzuri, inapigiwa kwa ile 180 degrés, ile mataenia solium inatoka ndani, vitu ingine hakuna shida, inawezi kuwa hata bénéfique sana. Kama unakuwa uko mwanamke mwanaume, unakuwa na maboutons kumwili, ushakuwa na mataches taches, ushakuwa na vidonda vyenye vishakatala pona, unaweza kula nyama ya nguruwe na inakusaidia. Kama hii video inakusaidia na ilikufundisha ya mingi, clique ku s'abonner, uclique ku j'aime, na kwa heri tutaona.